Okay, hapa tutakwenda kuanza kukata kipande chetu cha juu kama mnavyoona hapa, nimekata tu, nimepima kawaida. Hii ni shingo yangu ambayo ina upana wa inchi 4 na nimeshusha inchi 5. Nikapima bega ya inchi 8 na nikashusha kwapa ya inchi 8 ya 7.5. Nimepima mstari wangu sehemu ya kwapa na mstari wa pili ni kutoka juu begani kuja sehemu ya kifua. Pia nimepima dasi yangu hapa katikati, nimepima kwenye 5 na nimeachanisha inchi 1 kila upande. Hii ni kwa ajili ya darts kwa dasi na inchi 2. Tutaangalia nusu sehemu yetu ya bega ambayo nimeshaiwekea alama iko hapo kati. Kwa hiyo tutanyosha mstari kutoka hii sehemu kuja sehemu ya kifua kwenye dati yetu. Saizi yangu ya ziwa ni 2.5, kwa hiyo mimi nitakwenda kupima kutoka kwenye mstari wa ziwa 2.5, nitazungusha vidoti mpaka juu. Nitarudi kwenye mstari wangu wa pili kwa upande wa kifua, nitakwenda kuchora vidoti, lakini nitapita juu kidogo kwa sababu sehemu yangu ya ziwa sitaki ionekane, kwa hiyo nitapita namna hiyo hivyo vidoti. Nitarudi sehemu ya kifua, nitapima kifua changu ambacho ni 8 na robo tatu, nitaweka alama kisha nitapima kwapa yangu ya mbele. Basi nitaendelea kuichonga sehemu yangu ya shingo kama ambavyo niko nafanya hapa. Baada ya hapo, pembeni ya dasi tutapima nusu inchi kila upande, kisha tutanyoosha kuja kwenye duara yetu. Baada ya hapo tutatengeneza kimduara kuja sehemu ya point ya ziwa kwenye nusu inchi yetu, mstari ule wa nusu inchi, na kwa huku juu sehemu ya bega tutapima nusu inchi upande mmoja namna hiyo, tutaunganisha kuja sehemu ya nyonyo. Baada ya hapo tutarudi hii sehemu, tutapima robo inchi kila upande, na baada ya hapo tutakwenda kuunganisha kuja sehemu ya nyonyo namna hii kama ambavyo niko nafanya. Na upande wa pili tutakwenda kufanya hivyo. Unaweza ukatumia tracing wheel ili kuweza kutoa kopi vizuri, ama unaweza tu ukatumia uzoefu kama ambavyo niko nafanya mimi hapa. Basi nitakwenda kupima sehemu ya chini ambapo tumbo yangu ni 30, kwa ni sawa na 7.5. Nitapima 7.5 inapoishia. Ikumbuke dasi yetu ilikuwa na upana inchi 2, lakini tuliongeza nusu inchi kila upande, kwa hiyo ni inchi 3. Nitakwenda kuiongeza hiyo inchi 3, na baada ya hapo nitaunganisha mstari wangu kuja sehemu ya kifua. Basi nitaanza kukata kama ifuatavyo. Na hivi ndio vipande vyetu vya mbele, tutakwenda kuanza kukata vya nyuma. Basi kwa kipande cha nyuma nimepima shingo yangu ya 3.5 na mbele ilikuwa ni 3.5, bega 8.5 na mbele ilikuwa 8.5. Nikashusha kwapa ya 7 na mbele ilikuwa 7. Pia dasi yangu nimepima katikati ni 4.5, kisha nikachora nusu inchi kila upande, na nimeangalia katikati ya bega kwa nitakwenda kuunganisha kwenye dasi yangu namna hii. Baada hapo nitapunguza nusu inchi kwa juu kama nilivyofanya kipande cha mbele, nitaunganisha kuja sehemu ya dasi na nitapima kifua changu ambacho ni 8 na robo tatu, kisha nitapima kwapa. Tutashuka kwa huku chini, tumbo ni 7.5, inchi moja ya dasi tutaiongeza, na baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya kifua. Kabla tujakata tutaviwekea alama ili visituchanganye. Hiki ni kipande cha nyuma, hiki ni cha mbele, alafu hapa ni pembeni na hapa ni kati. Ikumbuke kwa nyuma tunakwenda kuweka mikanda, kwa nitapunguza kama inchi 1.5 ili iweze kupata shape yake wakati wa kufunga, kisha nitaikata hii sehemu. Basi vipande vya mbele pia tutakwenda kuanza kuvikata kama ifuatavyo. Okay wapendwa, nimekata pattern zangu kwenye vitambaa. Hiki ni kipande cha mbele, kumbuka nimekata mwisho wa kitambaa, lakini nimeachia nusu inchi in case kama nitageuzia. Hivi nilivyokata ni vya kati, vya nyuma nimekata viwili viwili laini na kitambaa, lakini pia vya pembeni vya nyuma viwili viwili laini na kitambaa.
Kumbuka sehemu ambazo utakwenda kuziunga utaziwekea alama ili zisikuchanganye. Kama mimi unaweza kuona hapa nimeweka alama kwa kicha juu na hiki hapa cha kati nitakwenda kuviunga pembeni, lakini pia na hiki nitakwenda kuunga vivyo hivyo pembeni, na lining pia nitakwenda kufanya hivyo hivyo, cha kati na cha pembeni nitakwenda kuunga. Hichi ni kipande ambacho kitakaa sehemu ya mgongoni kuficha mgongo usibaki wazi.
Nimekeka kiko kina marefu ya inchi 13, lakini vipande vyetu vya nyuma viko na inchi 10, kwa hiyo ni sawa. Lakini pia pembeni nimeweka hapo kuna 13, pembeni nimeweka inchi 9.
Nimeweka upana wa inchi 9 kwa sababu kule pembeni tulipunguza inchi 1.5 kila upande, kwa ni sawa na 3, lakini hivi vipande vyetu vya kati viko vina inchi 4, kwa ni sawa na 7, nikaongeza na inchi 2 ya balance ikawa 9. Ili mtu yoyote hata kama ni mnene ni mwembamba akivaa aweze kufiti sehemu ya mgongoni na sibaki wazi.
Basi nitakwenda kugeuzia pande zote, nitachia upande mmoja ambao nitakwenda kuunga na vipande vyangu vya lining vya upande mmoja, ambapo nitashona kote huku. Baada ya hapo nitageuza hivi. Nikishageuza nitachukua kipande kimoja cha line ambacho cha kati na pembeni cha upande mmoja kama hivi. Kwa hiyo nitaweka kwa hapo namna hiyo, kisha nitachukua kipande cha kati, no sio hicho, hichi hapa cha kati, kitoa hiki, hiki ndio cha kati. Kwa hiyo nitakwenda ukishona sehemu hii, na baada ya hapo line ya upande mwingine na mwenzie nitakwenda kuvishona kama kawaida.
Hivyo vipande vya nyuma tutaweka pembeni, tutasogeza vipande vya mbele.
Basi wapendwe, kumbuka hii ni pattern yetu ambayo ilikuwa ni ya kati. Kwa hiyo nimetoa kipande kimoja namna hii, kiko hivyo, nilikunja mara mbili na line iko hivyo. Lakini pia kipande cha unaweza kuona hapo pembeni nilisahau kukata sehemu ya dart, unaweza kuiona hiyo pattern hapo. Kwa hiyo wewe ukumbuke kuikata huko ukiwa unakata. Kwa hiyo hivyo vipande vya pembeni pia nimetoa viwili ambavyo nitakwenda kuviunga namna hiyo. Nitashona hiyo sehemu mpaka mwisho, na upande wa pili nitakwenda kushona mwanzo mpaka mwisho. Kisha na line nitakwenda kufanya hivyo hivyo, nitachukua line ya katikati, nitakwenda kuunga na vipande vyangu vya pembeni. Basi hivi ndio vipande vyangu vya mbele nimeshavishona. Unaweza kuona hiki kitambaa kiko vizuri, na hii ndio sehemu ya nyonyo, size ni ndogo ndio maana haijatuna sana. Lakini pia hii ni line yetu kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo nitakapoenda kushona nitakwenda kugeuzia line yangu ambapo nitaigeuza namna hii. Lakini kabla sijashona nitakwenda kuchukua vipande vyangu vya juu ambavyo viko vina sehemu ya shingo pia na kwapa. Ikumbukwe ni hivi hapa. Kwa hiyo nitachukua kimoja wapo kinatakiwa kikae maeneo haya kiwe hivi, na upande wa pili kinatakiwa kiwe hivi. Kwa hiyo sasa wakati wa kushona nitakuwa nakigeuza. Kwa mfano hapa katikati nachukua hiki nitakiweka kwa hapa kati, alafu wakati nikiwa nashona nitashona na line yangu itapita kwa juu mpaka mwisho, alafu mpaka mwisho namna hiyo. Nitarudi tena nitashona mpaka hapo kati na nitaendelea tena kushona. Nikifika hii sehemu nitakwenda kuchukua tena kipande changu nitakiweka kwa ndani, nitakwenda kushona mpaka mwisho. Basi kwa nyuma mnaweza kuona hichi kipande ambacho nilikishonea sehemu ya kuficha sehemu ya mgongo kiko namna hii. Nitachukua na kipande cha kitambaa chetu, hii ni line.
Kitambaa changu ni hiki, kitu cha upande huu na hiki ni upande huu. Kwa hiyo kinachoendana na hapa ni hiki hapa. Kwa hiyo hiki nitakwenda kukishona maeneo haya. Wakati niko nashona nitachukua vipande vyangu vya nyuma ambavyo ni hivi hapa. Kwa hiyo ngoja tuvipange kwanza hivi tuvione sehemu ya mkono inakuwa wapi. Kwa hiyo hiki cha kwanza mkono utakuwa hapa, sehemu ya shingo, hiki cha juu upande huu, na hiki kitakuwa cha juu upande huu hapa. Kwa hiyo kama hivi ni vya juu upande huu. Kwa hiyo wakati tunashona hapa utakiweka namna hii, unaona? Ukishaweka hivi utachukua line yako ambayo ni iko wapi, hii hapa, utakwenda kushona kwa huku juu, utashona. Alafu na hiki tena utakwenda kukipanga hii sehemu, alafu utachukua line yako ambayo ni hii hapa, utakwenda kushona kwa juu. Okay, wapendwa, nimeshona kama nilivyowaelekeza, mnaweza kuona. Ukifungua kwa nje patakuwa hivi, usisahau kunyoosha. Hiki ni kipande cha mbele. Vipande vya nyuma pia vitaonekana namna hii. Hiki ndio kile ambacho kinatakiwa hii sehemu kizibe, halafu na hiki ndio kile cha pili. Kwa hiyo unaona hii sehemu ambayo itakuwa haionyeshi. Kwa hiyo nitakwenda kudili kwanza na kipande cha mbele ambapo hizi ndio bra cups zangu. Hizi bra cups ninazokwenda kutumia ni small size, yani small ndogo, kwa nitakwenda kuingiza sehemu ya nyuma kama ambavyo niko naingiza hapa.
Basi hakikisha kapsi zako unazipanga vizuri, zinafiti vizuri sehemu ya nyonyo, alafu katikati utakwenda kushona na sindano ya mkono, unashona nyuzi kama mbili. Baada ya kuweka kapsi zetu, tutaangalia hii sehemu inapoishia, tutakwenda kupakazia, na hapa tutakwenda kupakazia, utasawazisha vizuri, alafu tutakwenda kushona kimstari viwili ambavyo vinakuwa vina upana wa nusu inchi kwa ajili ya kuweka boni. Baada ya hapo tutachukua vipande vyetu vya nyuma, pia hii sehemu ambayo tuliunga pia tutakwenda kushona kama nusu inchi, upana wa nusu inchi kwa ajili ya boni na upande wa pili. Na baada ya hapo tutakwenda kuunga sehemu ya bega namna hii, utalinganisha vizuri vitambaa vyako. Sehemu ya bega tutapaunga. Kwa hiyo wapendwa, nimeshona nusu inchi, hata hapa katikati nimeshona upana wa nusu inchi na vipande vyangu vya nyuma nimevishonea vizuri, lakini pia sehemu ya bega nimeiunga. Baada ya hapa tutakwenda kuchomeka boni. Utaanza kuingiza boni, lakini hakikisha haufiki mwisho, unaachia kama kanusu inchi kule mwisho, ili wakati ukikata uje usogeze mpaka mwisho, na kwa huku chini ubakize sehemu ya kupitisha sindano. Kwa hiyo ukishakata sasa ndio unaisukuma mpaka mwisho, na huku chini utabakiwa na nusu inchi kwa ajili ya kuunga kipande cha chini. Basi nitaendelea kupitisha boni kwenye sehemu zote ambazo niliachia nusu inchi hapa katikati, pembeni, na vipande vyangu vya nyuma nitakwenda kuingiza kama nilivyoingiza kile cha kwanza. Kwa hiyo mnaweza kuona kwa nyuma palivyokakamaa vizuri kabisa, hata mbele pia pamekakamaa vizuri. Na tena hapo sasa tutakwenda kuunga mkono wetu.
Basi huu ndo mkono wetu ambao tunakwenda kupachika. Huu mkono nimeshafundisha jinsi ya kukata na kushona. Kwa hiyo kama utapendezwa kujifunza huu mkono, linki nitaweka hapo chini, utakwenda kujifunza. Kwa hiyo nitakwenda kuanzia hapa kati. Nitaanzia hapa kati, nitashona mpaka mwisho, kisha nitarudi hapa kati, nitashona mpaka mwisho, na upande wa pili nitafanya hivyo. Okay wapendwa, nimeunga sehemu ya bega namna hii kama ambavyo unaona, nimeunga vizuri kabisa namna hiyo. Kwa hiyo nilichokifanya huku pia ni kwamba kwa huku nyuma mnaweza kuona nimeongeza kimstari kingine hapa, nikaweka na boni, nikaweka na vimikanda vyangu hivi ambavyo saizi ni hii hapa, nimeipinda saizi hii hapa mnayoiona. Nitakwenda kuonyesha upande wa pili, sijaviweka ili mpate kujua jinsi nilivyoviweka. Kwa hiyo nimekata saizi kama hii, nilikata saizi ya moja ya mbili kasoro hivi, kikiwa kimekunjwa mara mbili. Nilikata viko sita, viko sita. Kwa hiyo alama nimeshaziweka. Hizi alama za huku zinatakiwa zilingane na hapa, unaona. Kwa hiyo wakati wa kwenda kuweka, mimi nitakwenda kushona namna hii, unakikunja hivi, unaona kinakaa maeneo haya, unaona, unakunja hivi, kinafata eneo linalofuata. Kwa hiyo mimi sitaki kikae kwa nje, nitakwenda kukunjua hivi, nitakwenda kukunjua, nitakwenda kufanya hivi. Au kama unaona inachosha sana kwa sababu pale lazima upakunjue, nitakwenda tu kushona namna hii hivi. Wakati huo hapa nitapakunja kwa ajili ya kupapinda, nitapakunja namna hii, na kwa laini nitakwenda kupakunja namna hii kwa ajili ya kupapinda. Kwa hiyo wakati nikiwa ninashona hapa, nitakuwa na vipachika na hivi kwa ndani. Kwa hiyo nikishona na vyenyewe na vishona, nikishona na vyenyewe na vishona, nikishona na vyenyewe na vishona kote mpaka mwisho. Na baada ya hapo nitapima tena nusu inchi, nitaweka boni yangu. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivyo, nitakwenda kushona na pembeni. Okay wapendwa, kama mnavyoona nimeshashona vizuri, nimeunga pembeni. Kwa hiyo hata ukifungua mkono itaonekana namna hii, utafungua na mwingine na namna hii. Kwa hiyo hapa tutaanza kudeal na kipande cha chini ili tuweze kukiunga na kipande cha juu ambacho ndo hiki tumemaliza kukikata. Unaweza kuona hivyo kukikata na kukishona. Kwa hiyo tukigeuza kwa nyuma, hii sehemu pia nimeishona. Okay, hii hapa natakiwa niingize boni.
Kwa nyuma hichi ni cha kufunika hapa. Kwa hiyo nyuma panaonekana hivi. Ukiangalia hivi unaweza kuona upana. Upana unatakiwa uwe 30. Kwa hiyo upo kabisa vizuri, na hii sehemu panakuwa panafunika hivi ukiweka mikanda yako. So mimi nimeshakata mkanda wangu ambao una 110. Huu una urefu wa 100 na kitu na 110 urefu wake. Nitakwenda kuingiza kwa huku nyuma, endelea kuchomeka. Kwa hiyo ukifunga pataonekana hivi.
Basi hapo na vile vipande vyangu vili vya mbele nimeshaviunga kama nilivyoambiwa mwanzo kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kuvipangia linda box mpaka vitoshe kwenye 15, kwa sababu vipande vyetu kiuno chetu chote kina 30. Kwa hiyo mbele 15 na nyuma 15.
Tano. Kisha baada ya hapo nitachukua na vipande vya nyuma. Vya nyuma nitatengeneza linda box, nitahakikisha na baki na 7.5 kila kipande. Kwa hiyo hapa nitatengeneza linda box yangu namna hii. Upana ni ule ule kama box za mbele. Naona 7.5 na cha pili hivyo hivyo 7.5. Okay, wapendwa, hichi ni kipande cha mbele nimeshona namna hii kama mnavyoona hizi linda.
Basi wapendwa, hichi ndio kipande chetu cha mbele. Nitakwenda kuunga na vipande vya nyuma. Kumbuka vipande vya nyuma kuna viko viwili, kuna vile vya kati, katikati ni parefu, pembeni ni pafupi ambapo panalingana na kipande cha mbele.
Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kushona kwa pembeni upande, tutakwenda kuunga na kipande chetu kile cha nyuma cha kwanza.
Kwa hiyo utaangalia kipande cha kwanza upande ambao unalingana na kipande cha mbele utakwenda kuunga na kipande cha mbele, na upande wa pili utaangalia kipande ambacho upande ambao unalingana na upande wa mbele utakwenda kuunga.
Kumbuka ni vipande vya nyuma viko viwili, na upande kila kimoja upande mmoja ni mrefu, upande mwingine ni mfupi. Ule mrefu utakaa katikati. Kwa hiyo ule mfupi ndio utakao kwenda kuungana huku pembeni. Kwa tutakapokwenda kuunga huku pembeni, na upande wa pili pia tutakwenda kuunga huku pembeni.
Basi wapendwa, kipande changu cha chini kama kinavyoonekana hapa, nitakwenda kuunga na kipande cha juu. Okay, wapendwa, na hichi ndio kipande chetu cha juu ambacho tumekwisha kukishona. Kwa hiyo nitakwenda kuunga na kipande cha chini, nitaweka kama ambavyo niko naweka mimi hapa, na baada ya hapo nitaanzia kushona kuanzia kati kuja mwisho, na nitarudi tena kati mpaka mwisho, na mpaka hapo nitageuza kipande changu, nitakwenda kukiunga kwa nyuma sehemu iliyobaki wazi, na somo letu litakuwa limekamilika.